Ndio maana anapoenda kwa Daudi anasema wanadamu mnaangalia sura, lakini Mungu anaangalia moyo. Nishakwambia moyo sio kile kinachodunda ndani. Moyo ni vile vipaumbele, moyo ni ile jitihada, moyo ni ile bidii ya kugusagusa vitu ambavyo ndivyo Mungu anavyoviangalia. Wanadamu wanaangalia sura ya nje na jinsi ya kutembea, lakini Mungu anaangalia unavyogusagusa. Anaangalia moyo ulio nao kwenye maombi, anaangalia moyo ulio nao kwenye ibada, anaangalia moyo ulio nao kwenye kazi, anaangalia moyo ulio nao kwenye kufanikisha vitu kadha wa kadha. Haleluya, haleluya. Moyo ni jitihada, moyo ni jitihada, moyo ni fikra, moyo ni mtazamo. Huo ndo moyo, huo ndo moyo. Narudia tena, kuna mijitu mnanikwaza sana. Mimi sijui, sikuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa nini sikuzaliwa kwenye familia ya kina Mwakipesile? Mimi ningemkubali, ningekuwa pamoja naye. Mimi kwa nini sikuolewa na pasa kama hivi? Kwa nini mama sio pumbavu, lichawi likubwa, shetani mkubwa wewe? Kwa nini mimi nisingemuoa Mairisha? Kwa nini mimi nisingeolewa na Robert? Kwa nini mimi nisingeolewa? Pumbavu, umeshindwa wewe, unataka ukaue mtoto wa mwenzio. Ndo haujaolewa na hautaolewa, ndo haujaoa na hautaoa. Nataka nikwambie, Mungu hafanikishi vitu kwa sababu umeolewa na nani, kwa sababu umeoa nani, kwa sababu umezaliwa na nani. Mungu anafanikisha vitu kwa sababu unawaza nini, umebeba nini moyoni mwako, na unataka nini kiendelee, unaona nini, unafikiri nini. Hayo ndio Mungu anayotazama. Hatazami ulikolewa, hatazami ulikooa, hatazami ulikozaliwa, anatazama unawaza nini, unataka kitokee nini, unajishughulisha na nini, unapambana na nini. Haleluya, haleluya. Umalaya tu na uvivu na kupenda vya bure ndio vinavyokusumbua, na ndio maana taka unavyotaka hauvipati unavyotaka. Kaloge, hama ili kanisa, nenda kwa manabii wakakuombee, haumpati Robert, haumpati Mama Josi, Mama Jaso, humpati Amoni. Kwa taarifa yako, kama Amoni naweza nikambadilisha na ndevu zile nyeusi, Majaso ajoi kupetipeti. Pumbavu, shetani likubwa unayejua kupeti, badala ya kujua njia za Bwana, badala ya kujua mkondo wa Bwana, unajua kupeti peti kishetani kidogo. Wewe uliyetoka kuzimu, Bwana akuchome mawazo yako na achome moyo yako, achome kichwa chako. Sikiliza hapa, hatuangalii jinsi ya kupeti peti wanaume, jinsi ya kupeti peti wanawake, jinsi ya kuongozana na mwanamke au mwanaume siku ya harusi. Hapa tunaangalia jinsi ya kukaa kwenye mkondo ambao Bwana anautazama huo. Kwa kutazama mkondo huo, anafika mahala anasema, ingawa ulikuwa msafwa, ulikuwa wa mwisho kuzaliwa, haukuwa na pesa, haukusoma, ulikuwa unaona giza kila wakati, lakini mimi nalikuona umekaa katika mkondo ambao watu wangu nataka wakae. Yaani katika lijitu ambaye unasema ni mbaya, hawanioni hata kukuona, hawakuoni tu wao wenyewe. Hata mimi naombea maombi wasikuone pepo mchafu mkubwa wewe. Kinachofanya wasikuone, mkondo uliokaa, mkondo uliokaa. Kuna vibinti na wanawake mnapita unaangalia mwanaume, kwa nini ndo asiniangalie mimi? Na mimi nimesaidia kufunga, sio Mungu peke yake, hata mimi nimesaidia kufunga kwamba Jehova, huyu kijana asijaribu kumwangalia binti huyu, kwa sababu ni kibinti ambacho kinataka mwanaume aweze kukiona, hakitaki wewe Bwana ukione wakati kimekaa kwenye mkondo ambao Bwana Misha kusudi ambalo walitakiwa wafanye manabii, atakubebesha wewe. Waliotakiwa kufanya maaskofu atakubebesha wewe. Waliotakiwa kufanya maraisi atakubebesha wewe. Mimi nataka mtu ambaye hakai kwenye mkondo wa mwanaume kumuona, wa mwanamke kumuona, kwa kijana kumuona, wa pesa kumuona. Nataka ukae kwenye mkondo ambao Yesu Kristo wa Nazareti na Mungu aliye juu atakuona na kushika mkono na kukupeleka katika nyumba za wakuu, na kukupeleka katika maeneo uliyotakiwa. Unasema hawanioni. Mimi nimeshajiraishi kwa kaka kama huyu. Sio tu kaka huyu akuoni. Mimi na mafundi na mifungo ya mara kwa mara hapa. Muda wote nasema, Bwana, huyu kijana asimuone binti huyu, huyu kijana asimuone binti huyu, huyu mwanaume asimuone binti huyu, huyu binti asimuone kijana huyu, kwa sababu katika kitu ninachotafuta sitaki vijana wakuone, sitaki wanawake wakuone, sitaki wanaume wakuone. Nataka Jehova aliye hai akuone kwenye mkondo wake, kwa sababu walioolewa wapo, waliooa wapo, walio na watoto wapo, lakini Jehova hana wa kumtuma ili apeleke kusudi lake, hana wa kumtuma. Waliooa wapo, walioolewa wapo, wenye magari wapo, wenye nyumba wapo. Amekosekana mtu wa kubeba kusudi la Baba, amekosekana mtu wa kubeba picha ya Jehova. Halafu upo kanisani unasema naona mimi hawanioni. Nani wa kukuona? Pesa hazinioni. Nani wa kukuona? Jehova asingetaka unayetaka ukae kwenye mkondo wa pesa. Anataka wewe unayeweza kukaa kwenye mkondo wa kusudi lake ambalo humu anatafuta tafuta usiku na mchana. Ni mtume nani? Haleluya. Anasema ni mtume nani? Nimtumie nani? Picha yangu niweke kwa nani? Utukufu wangu niweke kwa nani? Nguvu zangu niweke kwa nani? Haleluya. Mimi nikwambie, nawaambia fanyeni kazi kwa bidii, lakini usijisumbue. Lazima pesa zipatikane, lazima nyumba upate, lazima uwanja upate, lazima uje uoe, lazima uje uolewe. Fanya kazi kwa bidii, jitunze, uwe mwaminifu, lakini sio lazima uoe, sio lazima ujenge nyumba, sio lazima uwe na gari. Kitu ambacho ningetamani, ningetaka nikupandikizie usiku wa leo na jioni ya leo, hebu fika mahala iwe ni lazima siku moja ile picha ambayo Mungu alitaka ionekane duniani na iwe juu ya sura yako, na iwe juu ya kinywa chako, na iwe juu ya maisha yako. Nasema hili wewe haukulitaka, lakini Mungu mwenyewe aliyekuleta hapa amekuleta ili nikupandikizie moyo huo, ili nikupandikizie kusudi hilo, ili nikupandikizie wazo hilo. Wewe mwenyewe haukutaka, ni mwoga, unaogopa kuchinjwa, lakini Jehova aliyekuvuta na kukuleta hapa anajua inawezekana.